Balozi wa Tanzania nchini Uingereza Mbelwa Kairuki ametumia mtandao wa X kuelezea video ambayo tumeweka hapa SNS ya Martina Farrell ambaye ameolewa kule Northern Ireland ama Ireland ya Kaskazini, namna ambavyo anahofia mumewe atamuua ambaye amezaa naye watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Na hiyo video tumeweka hapa akiomba asaidiwe. Sasa balozi ameandika, kuanzia jana kuna ujumbe mfupi wa video uliozunguka katika mitandao ya kijamii uliorekodiwa na raia wa Uingereza mwenye asili ya Tanzania Bi Martina Farrell akielezea maisha yake kuwa hatarini huko anapoishi Ireland ya Kaskazini. Kufuatia ujumbe huo, ubalozi umewasilisha taarifa ya Bi Farrell kwa mamlaka za Uingereza na kuomba hatua za kufuatilia swala hilo zichukuliwe mapema iwezekanavyo ili kuhakikisha usalama wa Bi Farrell sambamba na kufanyia kazi shutuma alizotoa ili kubaini ukweli wa shutuma hizo na hatua kuchukuliwa. Aidha, leo tarehe 6 Agosti mwaka 2024, afisa ubalozi wa Tanzania anakwenda Ireland ya Kaskazini katika mji anapoishi Bi Farrell ili kukutana na mamlaka zinazohusika kufuatilia swala hilo. Sasa taarifa ndo hiyo, balozi wa Tanzania nchini Uingereza Mbelwa Kairuki, hilo limemfikia na hatua zinachukuliwa. Sasa tulipoweka hii story, baadhi ya comments zinaonesha kwamba hawamwamini huyu dada, wakihisi kama vile ameongea kitu ambacho sio cha kweli na vitu kama hivyo. Lakini kuna taarifa zingine ambazo zimepewa na mtu ambaye anafahamu kwa ukaribu maisha ya huyu dada, ambaye amenieleza kwamba ni kweli amekuwa akiishi katika kunyanyaswa, abusive marriage, kwa kipindi kirefu sana, na amemvumilia sana mume wake. Inasemekana kwamba mumewe, kama alivyosema kwenye hiyo video, wakieleza kwamba anaumwa kitu ambacho yeye haumwi. Inasemekana kwamba huyu mumewe amekuwa akimpeleka kwa daktari akisema kwamba anapiga kelele usiku. Baada ya siku kwenda, inasemekana yule daktari ambaye wanakwenda kupata consultation akawa amegundua kwamba kuna kitu hakiko sawa, ni kama vile analazimishwa huu ugonjwa wake, analazimishiwa huu ugonjwa ambao hana, na mumewe anachukua hatua kubwa zaidi ya control simu, nani anaongea naye, nani anawasiliana naye na mambo kama hayo. Ndio hivyo kwamba amekuwa akiishi katika maisha hayo, very abusive marriage, na sasa ameomba msaada na imefikia hii stage sasa mumewe anamtishia kumuua. Ndio maana akarekodi ile video ambayo ameomba msaada. Na kingine nilichoambiwa ni kwamba huyu dada katika maisha haya anaishi banda la uani. So ametolewa katika main house, banda la uani ndiko ambako analala. Nadhani ndio katika hiyo video alipokuwepo kule, huko ndiko labda amewekwa. Kwa hiyo yale yote aliyoelezea katika ile video yana ukweli asilimia kubwa, kwa sababu amekuwa akipitia maisha ya aina hiyo. Nimefurahi kwamba balozi Mbelwa Kairuki amechukua hatua na tayari afisa wa ubalozi wa Uingereza ametumwa kwenda Ireland ya Kaskazini katika mji wa Bangor ambao anaoishi kwenda kufuatilia swala hili.
Get in the know, come on and get with us. We've